Ndio.
Nimeona umekuja na bendera ya taifa la Tanzania.
Ndio.
Wewe ni mzalendo raia wa Tanzania. Lakini pia nimeona umekuwa na muonekano mwingine mpya kabisa. Una gwanda la Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na msalaba wako umeandikwa hapa kazi tu.
Ndio.
Kwa nini imekuwa hivi?
Haya ni maono mapya. Haya ni maono mapya, nimepata maono kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima, na Mungu akanipa maandiko ya kudhibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima. Kwa sababu ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 11 Biblia inasema kwamba siku ya tatu Mungu aliumba majani. Na siku ya tatu siku ya uzima, kwa sababu hata Yesu alifufuka siku ya tatu. Na alivyoumba majani akamwambia binadamu, haya majani ndio chakula cha viumbe wote walio hai. Kwa hiyo binadamu wote, viumbe wote hai, chakula chao ni majani, Biblia inasema. Kwa hiyo CCM ni kijani. Kwa hiyo CCM ni chakula. Ndio maana haya maono na sasa hivi nimepambana nayo, ndo hapa ndo safari yote nilikuwa natembea hapa ndo nimefika sasa. Na hapa sasa nimefika na ili amina, kwa sababu ukisoma Chama cha Mapinduzi yani CCM maana yake chama cha Mungu.
Kwenye Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Yani Chama cha Mapinduzi kibinadamu, kilo chama cha Mungu.
Mungu.
Ndio kirefu cha CCM.
CM.
Kwa mujibu wako wewe.
Kilo. Kilo, kilo sio majibu wa mimi, kilo.
Lakini unajua Nabii Tito, wewe kila ukizungumza unakuwa uko serious sana, unamaanisha mwenyewe unachokizungumza.
Amina, si nabii lazima nimaanishe.
Ila kuna watu wanaona kidogo, wanasemaga mara nyingi hata wanatembea sana Nabii Tito haiko sawa kiakili.
Ya, unajua kusema alafu ukiona nabii wanasema yuko sawa, ndio yuko sawa. Hata Yesu mwenyewe kuna maandiko amesema yuko sawa. Yesu mwenyewe Yohana, Yesu mwenyewe akasema hapa. Yohana alikuwa anasema ana pepo. Na Yesu mwenyewe kuna sehemu amemuita kabisa chizi na ndugu zake wanataka kumfunga kamba. Kwa hiyo nabii haeleweki.
Mm.
Mimi sieleweki kabisa.
Mm.
Na dunia hii Tanzania ni zawadi Nabii Tito.
Mm.
Na mkishindwa kunielewa mimi nakwambia kitawaka.
Mm.
Una familia ya watoto wangapi? Na unapokuwa nyumbani, majirani zako wanaokuzunguka nyumbani kwanu wanakuchukuliaje wewe?
Mimi napendwa sana. Watu wananipenda sana. Wananipenda sana. Lakini vile vile sina rafiki. Mimi rafiki yangu ni mke wangu na watoto wangu. Nikifika nyumbani pale nakuwa muda mwingi nakuwa nimejifungia, nasoma Biblia, napata maono fulani na nini, natoka nawaambia watu, ndio maisha yangu yani. Yani wewe utakachonifikiria chochote mimi kwa sababu najua niko right na Mungu na kuchukulia kawaida.
Mm. Sasa wanasemaga kwamba kama hivyo una maono, ukifika nyumbani unajifungia, unasoma Biblia tu.
Ndio.
Sasa na mke wako na mtoto wako wanao wanaishi kama unavyoishi wewe kwa kusoma Biblia na nani na kumtukuza Mungu.
Ya mke wangu huyu mke wangu sasa hivi ni ambaye ndio iko naye siku zote.
Ni mpya. Mm.
Sasa hivi tuna mwaka 12 tuko naye. Wale wengine
Ndiyo.
Kwenye ndoa.
Wale wengine?
ndo wale wengine maana niko na wanawake wengi wengi nimewachacha, nimezaa nao.
Mm. Uliwaoa?
Kuna mwingine nilioa.
Ah.
Ndio maana nakwambia hivi ndoa mimi naamini kabisa, ujue leo hii sasa hivi mimi naamini kabisa kwamba kanisa langu CCM, dini yangu serikali, Mungu wangu rais. Unajua hilo?
Mm. Mm.
Yaani hapo ndo naamini sasa, hapo ndo sahihi.
Exclusive hiyo.
Embu rudia.
Kwa sababu kanisa langu CCM, kwa sababu CCM ni mkusanyiko wa watu.
Mhm.
Kwa hiyo na Mungu amesema wawili watatu na Mungu yuko pamoja nani.
Ndiyo. Mm.
Dini yangu serikali na Mungu wangu rais.
Kwa hiyo ibada unaifanya kila Jumaa ngapi?
Mimi ibada kila wakati nafanya ibada.
Hauna ile siku maalum.
Hata hapo alipo ipo ibadani.
Hata sasa hivi niko ibadani, tena tuko kanisani hapo, juu sisi tuko wawili watatu hapa.
Ulivyofika hapa, ulipokaa pale chumba cha wageni, wakati umekaa ulikuwa unafungua Biblia, unakunja uso kidogo, unageuka hivi, ulikuwa umepata maono gani mara baada ya kuingia kwenye hili jengo?
Kuna andiko moja nilikuwa naliangalia hapa ambao liko Marko 3, ambao hilo ulioniuliza akasema hili lazima nitaulizwa kwamba nabii we chizi, ile Yesu alimuita chizi ndio nikalipata lile. Kwa hiyo yani maana kuna andiko kabisa kwamba Yesu amemuita chizi, yuko Marko 3.
Mm. Mm.
Si tusome.
Kwa nini, ngoja kabla hujasoma leo andiko. Kwa nini ulifikiria kwamba swali la design hilo utakuuliza kwenye Katambuga leo?
Kwa sababu nabii sieleweki. Nabii siku zote nabii haeleweki. Kwa sababu Yesu alikuwa haeleweki na mimi sieleweki. Lazima yani mpaka sasa hivi hata nyinyi bado hamnielewi. Mnaniuliza tu maswali lakini bado hamnielewi.
Kabisa.
Mimi sieleweki. Lakini kuna vizazi vya mbele ndio vitakuja vitajua kwamba alikuwepo Nabii Tito na alikuwa yuko sahihi kuliko manabii wote chini ya jua.
Safari yako ya ungo ulipaa wapi hadi ukadondokea Kawe, na kwa nini ulidondoka?
Nidondoka bana, basi tu ujue jeshini pale, ujue ndio maana nakwambia hivi bwana, jeshini bwana.
Ujue mimi naamini wanajeshi ndio malaika. Ujue ndio anga za jeshi zile.
Kwa hiyo kichapo chake kilikuwaje? Kwa sababu jeshini pale. Kichapo chake baada ya kudondoka kilikuwaje?
Walinipokea tu wale wakanihurumia hurumia. Watu wengine wakanishtukia wananijua huyu si nabii huyu bwana.
Akampokea nabii.
Nabii imekuwaje?
Imekuwaje nabii? Niambia ndio hivyo nimeteleza.
Kutembea kwako usiku, uogopi kuhusiana na usalama wako?
Mimi naamini kabisa kwamba siku zote ukitenda mema mabaya yakukuti. Ukitenda mabaya, mabaya yatakukuta. Ukitenda mema, mabaya yakukuti. Mimi mtenda mema, napendwa kila kona. Nikutana na watu wa kila aina, nabii, usiku wa manane nabii, nakutana na watu wananipenda, wanaona mtu ana shida na nini, nacheka na watu. Mimi ukinitukana nacheka. Yaani mimi, kwa sababu watu wanatengeneza ubaya na mimi, lakini mimi nimenyoka vizuri tu. Yaani kwa hiyo wanakosa ubaya wa kunizuru kwa sababu sitendi ubaya. Lakini ningekuwa mtenda mabaya, ningekuwa naogopa kutembea, najua nitapata mabaya, lakini ndio nakwambia ukitenda mema vizuri kabisa, mabaya kukuti. Na ikikuta mabaya yakitengenezwa mabaya, kuna adhabu kubwa chini ya jua.
Mimi nataka nikuulize, kwa siku kama unavyotembea kwenye mabaa, unafanikiwa kutembea kwenye baa ngapi kwenye kutoa neno
Mimi kwa siku naweza kutembelea watu hata 800 hadi 1000.
kwa siku?
Wale mtu mmoja mmoja.
Na unapata shilingi ngapi zile asante za kutoa neno?
Hizo asante ni hiyo ni siri yangu, ujue. Sio lazima upate asante, sometimes unatoa neno, unamwangalia mtu mwenyewe. Yaani unaweza ukatoa neno katika watu 500 afu akatokea mtakatifu mmoja tu akakutoa. Mimi naamini Mungu mfano wa mtu. Akatokea.
Kwa hiyo wewe ni sasa hivi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi.
Ya mimi ya
Sasa ushafanya ule utaratibu, yani kwa mfano chama kinakutambua.
asante, swali zuri. Ujue watu hawajui Chama cha Mapinduzi CCM hakina mwenyewe. Anitambue nani? Ananitambua Mungu kama ndio nakwambia mwenyekiti si hata lazima atambue kwa sababu mwenye, yani Mungu mwenyewe, yani Chama cha Mapinduzi hakina mwenyewe, mwenyewe ni Mungu.
Mwenyekiti
Mwenyewe ni Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti uwepo wangu anaujua.
Au Aisha unaulizia kwamba ana kadi au
ndio huko kutambulika, lakini mimi nimemuelewa aliposema anatambulika na Mungu.
Ndio.
Ameshatuambia kwamba Mungu wake yeye ndo rais, si ndio?
Amen.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mheshimiwa rais anakutambua.
Sana.
Lazima atambue kwa sababu sana anafuatilia na ananitambua na ananipenda, mimi najua.
Sawa.
Yeah.
Kwa sababu umesema unatambulika ndani ya chama. Hebu tuambie kile ambacho unataka kumwambia labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kile kizuri alichokifanya kikakupendeza wewe kama nabii mpaka kushawishika kuwa Chama cha Mapinduzi ndio chama chako sasa.
Mimi hapa kwanza maajabu makubwa sana yametokea kwa huyu rais wangu kujishusha. Yaani ujue hata Yesu Kristo alikuwa anajishusha sana. Yaani anatembea mule mule Yesu alikuwa anatembelea. Ujue kuna siku alienda hospitali moja ya Morogoro kule. Wakati anatoka kuna mama kajitega, anasikiliza, anajua hapa atapita mkuu. Kama yule nani yule mfupi alipanda juu ya mti. Kwa hiyo akawa kakaa yule rais alipotokea akaanza kumlilia, bwana mimi ndugu yangu maiti yangu umeiweka. Rais akasikiliza. Yani ana shida, mwacheni mama nimsikilize bwana. Walinzi wanakuwa mapepe kibao, lakini mwacheni msikilize. Unaona anavyojishusha. Lakini mwingine angeta anamsikiliza na anatatua matatizo. Kwa hiyo ile hali ya kuna mimi mwenyewe ninachompenda kitu kimoja. Nilipata matatizo Dodoma, alinizungumzia kama kawaida tu. Akanitaja, sio Nabii Tito wa Dodoma, akataja jina langu tu. Basi alivyotaja jina langu haki ikatendeka mahakamani. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kufanya ujanja ujanja wanimalize, lakini mkuu alivyosema tukasema yeye Mungu kasema, kanitaja, wakajua mkuu ananijua. Kwa hiyo haki ikatendeka. Ina maana hata fikisu fifanyike ujanja ujanja, lakini haki ikatendeka kutokana mkuu alinitaja. Kwa hiyo anajishusha kwa watu, yani Mungu kuna kitu anasema naye. Na kitu kingine kilichonifurahisha zaidi kumwangalia Papi Kocha na baba yake kumtoa, yani ile ni nguvu, yani ni maono, yani yanakuja yani na misamano. Yaani kuna vitu anafanya, yani anafanya vitu vya pekee sana ambavyo mimi nasema huyu sio kiumbe wa kawaida. Ndani yake kuna Roho Mtakatifu ambaye anasema naye, na huyo Roho Mtakatifu ametokea katika chama cha Mungu. Unajua chama cha Mungu ni chama cha Mungu. Kwa hiyo naye mwenyewe kuna nguvu ya Mungu inasema naye rais wangu.
Asante. Mimi bwana, mimi sina swali la kumuuliza tena. Mimi upande wangu maswali yamekwisha.
Mwenyewe namtazama kwa sababu maswali ya nyuma hayataki.
Ya nyuma siyataki, ya nyuma tushapita ndugu yangu, tunasonga mbele. Maana yenyewe mnapenda mambo ya nyuma nyuma, mimi huko wala sitaki tena mimi na
Na Aisha ndo maswali yake hayo alikuwa ameandaa.
Aisha naye au Aisha bana. Wala unipati bana, tutuli. Kwa sababu ujue Aisha nakwambia kitu kimoja, ujue kabisa Aisha, nyie waandishi wa habari ni watu wazuri sana.
Akuache kwa leo.
Lakini vile vile ni wabaya.
Nabii Tito bana, nimepata taarifa kwamba pamoja na kusema kwamba watu wale sana wanywe sana keroro, Yaani watu wapige kidogo monde kidogo, wewe mwenyewe umeacha. Kwa nini umeacha pombe?
Pombe nimeacha kwa sababu inanizuru. Ujue kitu chochote kikuzuru na kiacha. Kwa sababu na mimi nikinywa pombe na kuwa yani naam sana na wanawake. Kwa hiyo sasa ndio maana ni wakati huo nilikuwa natembea na mausigeli na nini.
Ukinywa pombe.
Sasa mashemeji zangu na sasa ile ndio maana nimeamua sasa hivi nimeacha, sasa hivi niko na mke wangu mmoja.
Sawa. Sawa.
Hizi habari unazotuambia ni serious au unayo kiki unaitengeneza hapa?
Hii serious.
Mimi nataka tuambie madhara ambayo anasema kwamba alikuwa akinywa pombe anajikuta anakuwa na mahusiano na mahausgeli
Jamani.
Yeah.
na nini, labda katika kunywa kwako pombe labda madhara makubwa, labda ulipata maambukizi ndio maana ukaamua uache, au ni kitu gani kikubwa kikakufanya uache zaidi ukitoa haya mambo ya mahausgeli?
Yani nilikuwa namsumbua mke wangu ujue. Mke wangu ujue ananipenda sana. Sasa nilivyokuwa wakati huo nilikuwa nakunywa pombe, mke wangu nilikuwa nampa shida kwamba namwambia bwana sasa mimi bado mwenzako niko vizuri, kwa hiyo bwana nitafutie mwanamke mwingine bwana nipoze poze kwa sababu pombe. Kwa hiyo yani alikuwa ananiletea wanawake wa kila aina na anawalipa
Jamani.
Anakutafutia.
ili kwamba nipoze. Sasa ile nimeona nimemtesa sana, kwa hiyo sasa hivi nimetulia niko naye.
Kwa vile ulivyokuwa ukipita barabarani unawaambia watu kwamba sijui ukinywa pombe unakuwa hivi hivi, kumbe ni kweli, ni ushuhuda wako mwenyewe.
Yeah. Ya, mimi mwenyewe nilikuwa na mnywaji wa pombe mzuri sana, na hata sasa hivi rafiki zangu wengi wanywaji wa pombe na ndio wananiwezesha. Ya, yani kwa sababu watu wanafikiria kama wanywaji wa pombe ni watu wabaya, lakini mimi na hakika kabisa wanywaji wa pombe 70% ni watu wema sana, afu Mungu yuko, ndio maana Yesu alikuwa anawatembelea wale.
Haya maono wewe ulipoyapata ulikuwa wapi? Na ulipoyapata nini kilianza kwenye maono yako?
Okay, maono gani kwanza? Unajua mimi hapa Nabii Tito.
Wanasema
Sasa hivi yani mimi ningependa kwanza, ningesikia faraja sana. Tungezungumzia hii jinsi nilivyo sasa hivi. Ujue
tutafika kote huko, tutafika.
Tunafika.
sasa ujue
Tutafika.
sawa.
Wanataka tulizungumzie Gwanda. Nimeona hapa CCM.
Yani haya ndio maono mapya.
Sawa.
Hapa kazi tu.
Hapa pia nimeona hapa kazi tu.
Yes.
Sawa, tutafika kote. Nataka tuone mwanzo wa Nabii Tito, watu wanaanza kumfahamu Tanzania. Kwa sababu sasa umekuwa ni maarufu sana.
Ndio.
Huu maarufu wako ulitokana na nini haswa?
Mimi umaarufu wangu mkubwa ulitokana kwamba kwanza mimi ni miaka mingi namtafuta Mungu sana. Kwa hiyo nikatafuta Mungu nijue yuko wapi.
Ndio.
Mpaka nikateseka sana kwa sababu kuna vitu fulani kwa naona kwenye mambo ya makanisa jinsi yanavyokwenda na nini. Sasa nilipata ndoto moja kwamba nilimwambia najua kwamba Yesu atarudi. Je, wakirudi utampokea? Kwa hiyo nilipata ndoto kwamba Yesu akaniambia nikirudi hawatanipokea, lakini nitarudi kwa mtu mmoja mmoja. Atanipokea mtu kutokana na imani yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikapewa kazi ya kuangalia kama kweli Yesu akirudi apokelewe. Mimi nikaingia kwenye makanisa Arusha, makanisa 6. Naingia naambia mimi Yesu nimekuja. Kila kanisa nilipigwa.
Wewe yani.
Makanisa 6 nilianza Ngalinalo, nilianza kwa Mlomboni, nikaja Ngalinalo, nikaja yani makanisa yote mjini kati yale yote nikazunguka, nikamwambia bana mimi Yesu nimekuja, hebu sitaki mtu ahangaike hangaike na maisha na nini, sasa nimeshakuja Yesu, semeni shida zenu.
Wakati huo uko timamu.
Niko fresh kabisa, nilikuwa kama na 300,000 hivi ambayo naitumia kutembea na magari ili kutembea gari na nipeleka na shuka, bana nilikuwa napigwa. Kila kanisa nimepigwa. Sometimes hadi unakutana hadi mchungaji naye anakurukia. Nikaona Kwa hiyo sasa ni ile research nilifanya, nikasema sasa huyu Mungu yuko wapi?
Kwa hiyo ilikuwa ni research yako.
Hiyo yani ilikuwa ndo maono, yani ndo mwanzo Mungu alivyonipush yani. Ndo nikapata ndoto kwamba watu watakao kusikiliza watembelee kwenye mabaa, ndo kuna watu wametulia. Kwa hiyo ndivyo ndo nikaanza maono yangu kutembea katika baa na nini, ndo nikakuta watakatifu wananisikiliza, maono yakaanza kuja. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba ujue habari ya pombe watu hawajui. Pombe ukifuatilia habari ya pombe, pombe haina tatizo kabisa. Sema kwamba watu wanachukulia kama pombe kitu kibaya. Kwa sababu Biblia, ukifuatilia Biblia, wanafunzi wa Yesu wote walikuwa wanakunywa pombe. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimepita kwenye pombe ndo nimepata kulelewa.
Jamani.
Walevi ndio wamenifikisha hapa mimi, au mnaita walevi. Na mimi na hakika katika walevi kwa sababu ndio maana Yesu aliwacha watu, aliwacha makanisa, akawa anadili na watu walevi, makahaba, wazinzi.
Una ushuhuda wowote kutoka kwenye Biblia kwamba wanafunzi wa Yesu wote walikuwa walevi na aliacha kuhudumia kanisa akaenda kushughulika na wanywaji, ambayo imeandikwa kwenye Biblia?
Amina. Kwenye Biblia imeandikwa.
Ni ngapi tufunue? Mimi ninayo Biblia kwenye simu.
Asante sana.
Mstari wa ngapi na ngapi?
Hebu soma funua Ujue haya ndo mambo mazuri sasa, ili kwamba ujue kabisa kwamba Yesu Kristo naye alijumuika na wanafunzi wake.
Na tufunulie hapo, tupe kidogo. Wakati tunasubiri
Wakati unasubiri Aisha, ngoja mimi nimuulize swali.
sasa atashindwa kufunua, mwache afunue tu. Wakati huo
Mathayo 11.
Mathayo 11. Gabi, Mathayo 11 inasemaje?
Ngoja ndio anafunua.
Tusomee wewe Gabi.
Mathayo 11 nawasomea mimi mwenyewe. Mathayo 11 mstari wa 16. Lakini Mathayo 11 mstari wa 16 some mpaka, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni wanaoita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala amkucheza, tuliomboleza wala amkulia. Maana Yohana alikuja ali wala anywi, wakasema yuna pepo. Yaani Yohana alikuwa ali wala anywi, wakasema chizi yule. Mwana wa Adamu ndo Yesu. Alikuja akila na kunywa, wakasema
Nimekuja ni kunywa. Mtazameni mlafi na mlevi, rafiki watoza kodi na wenye dhambi, lakini hekima huthibitishwa kwa matendo yake.
asante. Yaani watu amina. Kwa hiyo Yesu ameonekana kabisa hekima, pamoja wanamuita mlevi na nini, lakini hekima kila kitu. Leo tunamlilia.
Alikuwa nayo. Sasa mimi nilikuwa ngoja Gabi nimuulize kidogo. Mimi nilikuwa na swali anavyosema kwamba Nabii Tito kwamba walevi ndio watu ambao wanalipokea neno. Na umekuwa ukitembea sana kwenye mabaa, kumbi za starehe, yani unahutubia. Ushai kuona kwamba unao wahutubia wakawa wanakusikiliza, unaona kabisa kinawaingia unachowaambia?
Yaani vibaya sana, yani nakwambia hivi, nasikia faraja. Mimi nakwambia hivi, hakuna watu wanafiki kama wale wanajifanya kwamba wenyewe wako mbele na kanisa sana. Ndugu yangu, Yesu hayupo kanisani. Yesu anaishi kwenye mabaa. Mimi nakwambia yani, ndio maana amesema hivi, amini nawaambia, makahaba na watoza ushuru watatangulia katika ufalme wa Mungu.
Kwenye starehe.
Yaani makahaba, hajasema mchungaji, nabii wala nani. Makahaba na watoza ushuru ni nani? Watu wa serikalini. Wanajeshi, maaskari, wale wote wanaishi kwa ajili ya ushuru na kodi. Yaani wale ndio watatangulia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi ndio maana katika research kubwa nimefanya kwamba ndio maana usione mimi natembea. Mimi naweza nikienda kanisani, naweza kwenda kanisani, lakini nikitoka na njaa inabidi nipite kwenye mabando nakutana na watu hawajaenda kanisani ndio wananilisha. Sasa nashangaa. Hawa watu toka asubuhi wako baa, wenyewe wanakaa, nini alafu wanakupokea, wanakutunza. Kwa hiyo Mungu anaishi sehemu hizo.
Watu wanasema hivi, Nabii Tito, pamoja na yote ambayo unayafanya ni njaa tu ambayo inakupeleka kwenye mabaa, kwa sababu walevi wanakuwa ni watu ambao wapo kwenye starehe zao, na unapokwenda pale, labda unapokuwa unawapa neno wakiwa pale, unaona huyu jamaa mbona anatupotezea muda wetu, ndipo
Ndio.
Wanakupa uondoke.
wanakupa chochote kitu ili uondoke. Hii imekaa.
Sio niondoke mimi, sio niondoke. Mimi wanalipa chochote, sio no, tunakaa tunazungumza. Tena kama sasa hivi naambia mimi pombe nimeacha, wananipenda bado, wananipa hongera nini kwa sababu na wenyewe wanasema, ambia, yaani unajua wanywaji wa pombe kuna wanywaji na walevi. Yaani kuna mlevi yule, mlevi mbwa yule ambao mimi hata nikitembea kwenye mabaa mimi naangalia. Sometimes nikiona baa, yani nimekaa, watu wamekaa kwenye city, kwenye baa pale umekaa konyagi konyagi, ni pombe zile kali kali.
Hauendi.
Mbona umeshtuka? Yaani pombe kali kali zile.
Ehe, pombe kali.
Najua hao ibilisi hao lakini ukuta wale wana pombe laini laini, ndio naongeaga nao.
Sasa hapo ndio naposema kwamba Nabii Tito bana, pamoja na kwenda huko kwenye baa, hana lolote, anaenda kufuata hizi senti. Au sio bana? Kwa sababu pia unaangalia watu ambao wamekaa ndio ambao unawafuata. Unajua kabisa wale ni wastaarabu. Nikiwaambia mawili matatu, mimi lazima nipigie hela pale.
Analenga.
Au bana?
Ndio.
Kwamba haya yote unayofanya ni kwa sababu tu ya kutafuta pesa, hakuna jambo jingine lolote ambalo Nabii Tito analo. Watu ndio wanavyosema. Hii upande wako hii unaipokeaje?
Ama mimi naipokea kwa sababu ya nini? Lazima uwe na uwezo wa kufocus na kupata pesa. Ujue wewe jaribu kupita afu upate pesa kama mimi kama utapata. Yaani kuna nguvu fulani ya Mungu.
Kwa hiyo
Ujue hata Biblia inasema hivi, mhubiri atakula kwenye mahubiri yake. Kwa hiyo yani kula mimi kupata pesa, yani ni mpango wa Mungu nipate pesa ili kwamba ili pesa niishi. Umeelewa? Huo ni mpango wa Mungu. Sasa siwezi kuhubiri hubiri tu nikaondoka hujanitoa.
ngoja nione. Kwa maana wanasema kwamba inawezekana Nabii Tito anafanya yote yanakuidhiaki dini kwa namna moja au nyingine, kwa staili ambayo anaijua yeye. Watu wengi wanaamini kwamba unaidhiaki dini moja, au sio bana, kwa mtindo wako ili mradi ujipatie kipato, au sio bana, na umaarufu.
Na umaarufu.
Huoni kwamba kuna baadhi ya watu watakuja kukutenga na siku wakaanza kuchukua adhabu yoyote kukupa wewe ukasababisha kupata matatizo kwa sababu unaidhiaki dini yao?
Mimi na hakika kabisa wanachokiongea, jua nyinyi waandishi wa habari ni watu wazuri, lakini vile vile ni watu wabaya sana.
Sisi
Kwa sababu ushasema na hizi yake dini. Nimezihaki nini? Wewe useme mwenyewe, wewe mwenyewe nimezihaki kitu gani? Kutembelea watu kwenye baa nimezihaki? Nimezihaki dini gani? Ujue Ongea maneno mazuri mazuri na yeye huko na nabii bwana. Yesu alikuwa
Nabii kwa
anakaa kwenye mabaa kule. Je, alikuwa na viatu dini?
sawa. Sawa. Ya, mimi nasema kwamba sawa, niongee maneno mazuri mazuri. Nimepokea neno lako kama ulivyo ambavyo nimeleta kwako na ukapokea. Lakini hii yote sio kukwepa kwamba unakwepa swali langu ambalo nimekuuliza kwamba unatafuta kipato kwa kutumia dini fulani, lakini lazima utumie mipaka ambayo itakuwa ni tofauti ili waone kwamba wewe umenyoosha kwamba lakini kipato chako kinapatikana kwamba kwa mtindo ambao sio sahihi.
Kama sasa hivi mimi niko na vitabu kabisa vya kuwaelimisha. Hivyo vitabu naviuza, umeelewa?
Viko wapi?
Hivyo vitabu sasa hivi vile vitabu nimeviacha. Hivyo vitabu nimeviacha sasa hivi. Sasa hivi ninahusika na vitabu vingine kabisa.
Nabii ni mtu ambaye anazurura sana usiku yani. Na asubuhi si ndio unalalaga, afu ikishafika jioni ndio unaanza kupita kwenye mabaa kwa ajili ya neno. Kwa nini usifikirie njia nyingine, labda ukapita kwenye majumba, watu ambao wamerelax wanaweza kaongea nao wakakusikiliza, hata hicho chochote kitu wakakupa, ukawapa hilo neno la Mungu ambalo mimi naona kwa njia hiyo itakuwa ni sahihi kabisa kuliko kupita kwenye mabaa.
Yaani mkuu wa mkoa Makonda alisema tuwatafute kule kwenye baa kule. Alisema mkuu wa mkoa Makonda alisema kwa sababu anajua kule ndo wapo kule wale watu ndio walikuwa tuongee nao. Sasa wanasema niingie kwenye majumba kufanya nini? Kwenye majumba sita. Naenda kwenye baa nakutana na watu wametulia, nawapa neno langu. Na siku zote Mungu na ni Yesu mwenyewe alikuwa kama nakwambia amuelewi, Yesu alikuwa anatembelea watu wa kwenye dhambi.